Ibinu Msenda,
Naam,
leo natuhusia nini?
Nawahusia ndugu zangu katika jamii, hata siku moja katika maisha yako usije ukakaa ukawa unabishana na mtu mjinga, mtu ambaye kila jambo zuri utakaolifanya kwake yeye anaona baya, mtu ambaye kila jambo utakaolifanya lenye manufaa katika jamii kwake yeye anakuona unatafuta sifa. Usije ukakaa ukawa unabishana na mtu kama huyo. Kuna mshairi mmoja anasema katika maneno yake, idha nataka safihu falam tujibhu wa khairun min ijabatihi as-sukutu sakattu ani safihi fadhanna anni aitu ani aljawabi wama aitu. Idha nataka safihu, atakapozungumza mtu mjinga, falam tujibehu, usimjibu. Wa khairun min ijabatihi, na bora ya kumjibu kwake, asukutu, ni kunyamaza. Ndugu yangu katika jamii, mtu mjinga atakapokuzungumzisha, mtu ambaye kila jambo zuri unaolifanya kwake yeye anaona baya, mtu ambaye kila jambo unaolifanya lenye manufaa ndani ya jamii kwake yeye anakuona unatafuta sifa, mtu kama huyu akikuzungumzisha usimjibu, na bora ya kumjibu kwako ni kunyamaza. Sakatu ani safihi, nimemnyamazia mtu mjinga. Fadhanna, akadhania, anni, kwamba mimi, aitu anil jawabi, nimechoka kumjibu. Wama aitu, na wala sikuchoka. Kwa hiyo ndugu yangu katika jamii, mtu mjinga atakapokuzungumzisha usipate tabu, usihangaike kumjibu. Bora ya kumjibu kwako ni kunyamaza.